Kadi ulikuja nayo?
Kadi siku ya kwangu kabisa.
Mm.
Basi wiki ijayo tukija nitakuja nayo.
Mm.
Hatukuwa tunajua kama kuna kuja na kadi.
Kuna maswali fulani nataka nikuulize
Yeah.
kutokana na ufahamu wako tokea uanze kula dawa ambazo unatumia. Ulikuwa una uhakika unafuata maelekezo waliokupa au ulikuwa kidogo unapitiwa?
Nilikuwa nafuata.
Ulikuwa unafuata. Umefuata kwa muda wote tokea unapewa mpaka leo?
Kuna wakati ambapo ni mara chache sana ambapo nakuta unajikuta umepita hata ule muda wa kunywa dawa hizo, umepitisha nusu saa, au wakati mwingine kabisa nisinywe.
Kwa maana basi kumbe ulikuwa ufuati sasa. Sasa mbona unasema unafuata?
Hizo zinatokea mara moja moja, zinatokea.
Mm. Ulikuwa unapitiwa.
Zinatokea hizo. Saa zingine hata uko safarini au umeenda sehemu mbali ambayo hukuitarajia kwamba nitawahi, umetarajia nitawahi tu, ukajikuta kulingana na changamoto za foleni ukajikuta umechelewa.
Mm. Mm. Tokea uanze kutumia hizo dawa mpaka leo ni miaka mingapi?
21.
Nimeanza 2005.
2005.
20.
2005 Eh?
22. 22. Miaka 2005 mpaka leo.
2000 na ngapi?
Umeanza na ngapi?
2005.
2, 22.
Sasa tushike la mtoto, nishike la kwako la 2005, 2002.
Hebu ngoja.
Yaani amekwambia ni muda gani mpaka sasa hivi tokea ulivyoanza kutumia? I mean miaka mingapi, si ndio?
Ngoja. Elisha nilijifungua mwaka
Mm.
18.
gani? 2000 na ngapi?
Alisha 2000.
2020. 2021. Yeah.
Mama, hujaelewa swali. Let me explain it. Anakuambiaje? Tokea umeanza kunywa dawa ni muda gani mpaka sasa hivi? It means niseme 2005 ni miaka sasa 18.
Hapo sawa. 2005. 2005.
Okay. Swali langu lingine kwako, katika miaka yote hiyo umebadilisha dawa mara ngapi na kwa sababu gani? Yaani umebadilishiwa aina ngapi ya dawa na kwa sababu gani?
Nilibadilishiwa dawa kipindi kimoja. Nilianza kama kuwa nanenepa hii sehemu.
Nundu, unavimba mgongoni.
Kuna vimba mgongoni. Ndio nilivyobadilishiwa dawa, japo nilibadilishiwa lakini paliendelea mpaka nimezoea, nikaona kama ni umbo langu. Basi toka hapo sijawahi kubadilishiwa dawa zingine.
Kwa ni mara moja ndio umebadilishiwa dawa. Na walikueleza ni kwa sababu gani hali hii inatokea kuvimba mwili?
Mimi nilipouliza wakasema wakati mwingine hawakuwa na sehemu za kuniweka nielewe vizuri. Wakasema wakati mwingine mabadiliko ya dawa, wakati mwingine mtu mwili unapoingia, wakaniambia hujawahi kuona watu warefu wengine wanene, watu unakuta wana yani sababu ndo maana sababu hazikuwa na kueleweka. Kwa hiyo nikajikuta nimepata umbo ambalo Mungu hakunipa. Sikuweza kupata habari kwa sababu hata nilipokwenda na meza zile dawa nilikuwa narudi. Naambia mbona sasa panaendelea, hapaonekani kushuka na mimi sina mwili mkubwa. Pataisha sijui vipi. Basi nikaamua tu kunyamaza.
Mm-hmm. Okay. Ni kero gani ambayo wewe unaipata ndani ya miaka 18 unatumia dawa? Ni kero ipi ambayo unaipata kutokana na dawa ambazo unazotumia?
Kero yangu moja kabisa pale zinapoisha dawa kwenda kuzichukua hospitali. Yaani pamoja na kwamba nimekuwa mzoefu nikajikubali nikazoea, lakini kitu hicho mpaka sasa bado waga kinaniumiza. Hata kama kwa sasa kuna utaratibu mzuri, hata unapokwenda unaweza ukajikuta mko watu wawili au watatu.
Sehemu ambacho mimi kituo ambacho nilipangiwa. Hakuna mlolongo watu kwamba wengi imepangana. Lakini tu huwa inaniumiza. Kwa hiyo siku zote nilikuwa nikitembea nasema Mungu, ni mpaka lini haya mimi yatakwisha kwangu? Yaani naonaga kama usumbufu fulani, yaani naona kama ni kitu ambacho hakizoeleki. Ni hicho tu. Kutoka kwenda kuchukua dawa pale zinapokuwa zimeisha. Yaani kwangu ilikuwa ni kero kubwa.
Okay. Ni kero kubwa
sana.
Nakuuliza kitu cha nje sasa na hapo, yani tofauti ya hiyo kero na changamoto hizo ambao umepata mwili mwingine ambao sio uliozaliwa nao. Ukikaa mwenyewe kwa mfano uko nyumbani hivi au katika shughuli zako, unapata picha gani kwa mazingira ambayo unaishi ya kutumia hizo dawa? Yaani ukiwa tu huru labda ofisini au dukani au shamba au sebuleni au unapika au nini, inakujia nini hasa?
Kwa kweli hiki kitu hakizoeleki kwanza. Hakuna siku ambayo nilishawahi kukaa nikajiona kama niko free. Hakuna. Yaani hata kama nitakaa haiwezi kapita siku pasipo kujifikiria kwa jinsi nilivyo. Vitu vingine unawaza niseme mimi kwa mfano kama mimi nilivyo. Hakunaga anayejua zaidi ya mume wangu na kijana wangu mkubwa basi. Lakini familia yangu mimi uzao wangu hawajui. Yaani wakati mwingine natazama najifariji hii jinsi ilivyo hili jambo lilivyonizunguka na baki mimi mwenyewe. Na watazama wakati mwingine nawaza hata niwaambie mmoja wapo nashindwa. Yaani ni vitu hivi. Yaani huwezi ukajiamini. Je, jamii wakati mwingine unawaza vipi jamii tukienda kugongana tukajuana inakuwaje? Yaani vitu kama hivyo. Kumbe mama fulani na yeye ni hivi. Kumbe mama fulani yuko hivi. Yaani ni hiyo picha. Huwa inaniumiza bado. Japo sijawahi kukutana navyo lakini huwa inaniumiza.
Okay. Uzito wako uko kiasi gani? Kilo zako?
Kwa sasa sijapima uzito muda mrefu. Nilikuwa na ndio. Kwa sasa sikumbuki. Mara ya mwisho kupima nilikuwa na 78. Mara ya mwisho. Na hapo tena baada ya kuambiwa nilikuwa nimefikia 80, lakini baada ya hapo nikajishughulisha kidogo zikabaki hizo 78. Kwa sasa sijui, sijapima.
Okay.
Nahisi kwa sasa naona kama nimepungua tena. Labda kwenye 76 naweza nikafikia kwa kukadiria tu.
Okay. Mimi nitaomba upige picha hichi kipimo chako, halafu wiki inayofuata tuone tumepiga hatua kiasi gani. Sasa utapokija uje na kopi ya kadi ile ya clinic na picha hii ili nifungue faili lako nione nimekutibu kwa siku ngapi.
Sawa.
Kwa siku ngapi?
Siku ya ngapi?
Hiyo ni wiki, ni wiki moja.
Wiki moja. Lakini sisi tumeanza tarehe 1.
Nimeanza tarehe 1. Leo tarehe 1, leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tarehe 9.
Tulianza Alhamisi kwa tarehe 1 jioni.
Maana jana ndio ilikuwa wiki itakuwa tuje.
Ya, ilikuwa jana.
Yeah. Sio mbaya.
Sio mbaya kwa hatua hii ambayo unaona hapa. Hebu ona na wewe.